Leo bwana kuta kumuona mshikaji mmoja naye akawa anamtaka huyu binti, akawa anamsemesha, "Samani sister, vipi, tunaweza tukazungumza kidogo?" Ah, washikaji wanaulizana, "Oya vipi mshikaji, mbona tumuelewe?" Demu akamwambia, "Kwanza upo smart, yani upo upo tu kama mlevi fulani hivi. Yani upo upo tu." Jamaa akaanza kujiwekaweka sawa pale nini. Demu akamwambia, "Hata hujapendeza, mbaya." Akaondoka zake. Jamaa akawa anajishikashika pale, kajifanya anamtupia busu la mbali, si unajua. Ewa, huku watoto wanaendelea kutembea, wanatoka zao nje kwenda kupumzika na wanaendelea kupiga story. Sasa bana, mshikaji kamind, si unajua kwamba anampenda yule dada sana. Akamind, kaenda akamshika, akaanza kumwambia, "Oya mwanangu, yule demu ni wangu, alafu najua kabisa yule demu ni wangu." Mshikaji anamwambia, "Oya, achana na yule demu, yule demu ni wangu mimi, sio wako wewe, sijui unanielewa? Alafu hivi unanichukuliaje mimi, yani unanichukuliaje?" Mshikaji kapoa pale, kamwangalia. Sasa washikaji wakamwambia tu, "Oya, sasa fujo za nini? Demu yeye ndo ataamua anampenda yupi kati ya nyinyi wawili." Mshikaji kapanda juu ya meza, akaamua kuzungumza ya kwake anayeyaona kama ni sahihi au sio sahihi, atajua mwenyewe. Akawa anazungumza, "Oya, hivi mnanichukuliaje mimi? Kwanza leo nawaambia ukweli, yule dada ndio mwanamke wangu mimi, mtu asije akatokea akamgusa. Kama mnajua au kama mnataka kuona makalio ya simba yako vipi, jaribuni kumgusa yule dada." Mshikaji kasimama, "Vipi, mbona anatuona kama nyau?" Sasa nimezungumza mimi, ukitaka kuiona rangi yangu mimi, jaribu kumgusa yule dada. Mshikaji kashuka. Hey, anataka kushuka kamwona yule dada yuko hapo naye kashafika. Ah, mshikaji anakuwa na aibu sana akimwona yule dada, yani anakosa confidence kabisa, yani ya wanaume. Jamaa kapoa kabisa kama kamwagiwa maji. Wadada wakafika pale wakachukua mabegi yao wakaweka vitu mule ndani wakatoka. Baada ya kutoka, washikaji wakawa wanaongea, "Da, eh bwana, sijui nimeharibu." Oya, haujaharibu kweli? Hebu tuende tuwaangalie wanaelekea wapi. Wakawa wanatoka pale wanaenda kuchungulia ili wajue wanaenda wapi. Hapo wakawa wanatembea, madada wanatoka zao nje, lakini kuna wanafunzi wenzao wametoka kule walipotoka wanakimbia. Kuna mwalimu anakuja anawaambia, "Oya, mwalimu anakuja, mwalimu anakuja, twendeni darasani, twendeni darasani, mwalimu anakuja." Kila mwanafunzi anakimbilia kwenye darasa lake. Wametulia, ameingia mwalimu kichogo, ana mbwembwe huyo, kajikwaa hapo kidogo pa ataka kuanguka, wanafunzi wakacheka, akamind huyu mwalimu. Yani yeye swala la kumind ni jambo la kawaida. Kamsimamisha mwanafunzi mmoja, kamlamba bakola moja pa pa, kamwambia, "Kwanza umevaaje nguo hivi? Yani unafungua kifungo ili tuone kifua au?" Mwalimu dogo kamwambia, "Ah, teacher samahani." Yani unanionaje? Yani mimi unaniona, yani unaniona kama mlevi eh? Unaniona kama mlevi? Pumbavu wewe, mimi nishawahi kupigana hadi na Jackie Chan na Jet Li. Hivi unachukuliaje mimi? Unanionaje? Nitakushika sikio nilivute nilitupilie mbali kabisa huko. Yani sitaki mazoea na watoto wadogo wadogo kama nyinyi. Hapa mmekuja kusoma, hamjaja kucheka walimu. Usije ukarudia swala hili. Hebu kwanza daftari lako, ulichokiandika ni nini? Au mlikuwa mnarukaruka tu hapa hivi, hamna chochote mnachokifanya kwenye darasa langu? Ticha akawa anaangalia angalia, akamwona Rajuni. "Alafu we Rajuni, bado wewe?" Rajuni akasema, "Samahani teacher, mimi sina shida." Ticha akamwambia, "Wewe, dawa yako ipo jikoni inachemka, alafu nakujua vizuri." Yaani hasira zake anamalizia kwa huyu dogo mwanangu. Da, uticha ajau kweli. Yaani uticha ajau. Yaani ukikaa dawati la mbele, yani hasira za mwalimu zitakuwa zinaishia kwako kama una ugomvi naye. Ticha akawa anajiona kama vile handsome boy, sijui anajiona kama vipi, yani si unajua. Kamsimamisha Rajuni pale. Kamwambia, "Hebu nawe simama." Akasimama pale Rajuni. Akawa anajieleza eleza pale hivi, "Ticha samahani." Yaani huyu ticha hata ukitoa tu sauti ya kawaida tu unataka kuongea kawaida, yeye ni fujo na jamaa anatembezewa Oya, mpaka shavu limekuwa la njano kama nyanya vile. Rajuni akawa amesimama pale na binti mmoja yule hivi demu wake Rajuni naye kasimama pale, kaambia daftari lako. Alafu mtoto mdogo mzuri, alafu nashindwa kujisomea. Elimu ni ufunguo wa maisha. Nyinyi mnakuja kucheza cheza hapa darasani kwangu. Yaani nakifundisha hichi nyenye mnaandika kingine ambacho yani mnaandika vitu vya ovyo ovyo. Pumbavu kabisa. Sasa Arna akawa anasoma, lakini sasa shida wanahisia, yani wanakosa confidence hadi ya kuzungumza, wakabaki tu yani wanaangaliana wao, yani sijui wa mapenzi mapenzi nyoko eh. Sasa jamaa akitaka kusoma anakosa confidence, demu akitaka kusoma anakosa confidence. Sasa teacher kaiswanukia hilo dili. Alafu kibaya zaidi kuna mtu kajamba, aliyojamba yenyewe ni teacher, yani teacher ni nyoko, yani teacher ni vituko tu vituko tu, yani teacher kajamba katachia ushuzi darasa zima nje. Haya bana, tunaachana na huku. Hao wanatoka zao shule wanapita zao hapo hivi. Kuna wanafunzi, kuna madogo wanapata maji bomba, si unajua hata kule kwao India kuna mabomba kama kwetu. Wanapata maji hapo hivi sasa Rajuni na huyu demu wake unani Arna, na wanawake wapo katika baiskeli wanaendesha narudi zao nyumbani. Rajuni anapiga story na rafiki yake, wewe vipi mwanangu, mbona demu huyu hapa tupo wote, alafu wewe unakuwa mnyonge mnyonge sana mwanangu. Sasa mshikaji anasema da, unajua mwanangu, hata sijui nianze, sijui hata nianze vipi yani. Unajua dada mimi nampenda kweli, lakini sasa da, jamaa shikashika tu kidevu yani hana pose kabisa yani. Mapenzi ya India yanaanza kama mchicha alafu yanakuwa kama mbuyu. Unaambiwa hisia ukiziweka mfukoni ni sawa na mtu mwenye pesa ana njaa alafu hataki kula. Yaani unaweza ukawa una uwezo wa kushiba lakini huelewi. Mshikaji anashika tu kifua anasema, yaani moyo wangu ti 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 unakimbia, woga wa manoti noti naumia. Yaani ana hisia na huyu dada na anampenda kweli, lakini ni muoga huyu mshikaji. Mshikaji anampenda kweli huyu dada. Sasa wanazungumza, wanaendelea kusogea, alafu Arna yupo mbele pale, anaendelea kutembea na baiskeli, mara wamefika sehemu wamepaki baiskeli. Sasa jamaa akawa anamsemesha Arna, Arna, unajua rafiki yangu anatamani sana kuzungumza na wewe, apate muda akae na wewe mzungumze na hivi. Arna naona kama vile naye kajifanya kama vile aelewe, akamwambia da, mimi na haraka bana, mimi naondoka zangu. Akasogea kidogo ili amsikize jamaa. Akafika kwa mshikaji, cha ajabu Arna akapita tu, yani hajataka hata kusimamisha. Jamaa akamuuliza, vipi, umeongea naye? Jamaa akajibu, nimeongea naye. Kakataa, akatingisha kichwa tu, kasema da, haiwezekani. Mshikaji kakosa pose kabisa, yani kaishiwa nguvu, yani kifupi. Sema mshikaji nini mwanae, yani si unajua tena mtu na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia usiwaze. Mshikaji kaenda pale hivi katulia zake. Sasa anahisia sana na yule dada, akaishia tu kuchora ua kopa nini na manini, achana daftari, oya daftari itaisha hilo. Mshikaji anapenda paka anatoa machozi, yani haelewi ataanzia wapi, yani si unajua hata haelewi yani. Amelia sana, ameumiza sana kichwa na amemwaza sana. Mwanamke ukishampenda ukakosa nafasi ya kukutana naye, unahisi kama vile mtu mwenye njaa alafu anakosa chakula. Unaweza ukawa na uwezo wa kumuona, kila ukimuona unahisi kama vile anakuchoma mkuki wa moyo. Ndio ilichomkuta huyu mshikaji. Sema wamerudi leo darasani, akiwa wanaingia kuna mshikaji wao mmoja, yani hao majamaa wanakuwa wagomvi wagomvi tu. Washikaji ni wapole sana, lakini kuna washikaji wagomvi wagomvi sana. Huyu mshikaji huyu muda wote anataka tu bifu na mshikaji, anamwambia oya mwanangu, yani mimi nimekaa zangu unakuja kunipamia kabisa, unaniona kabisa, alafu wewe mshikaji wewe wanakukumbatia eh.
Mshikaji akasema achana nao, washikaji wakashikana mabega, halo. Alafu hapo hivi kuna watoto wanakuja, Arna na rafiki yake pia wanakuja, alafu mshikaji na rafiki yake na wanakuja, isiwe kesi. Arna kawaangalia, wanapishana pale, jamaa hata hawajataka kuzungumza naye. Sema Arna sasa kuna kitu amekielewa pale, amehisi tu hawa da kuna kitu yani, kawaangalia washikaji wakaingia zao class. Mshikaji kaumiza kichwa, hapa nifanye nini hapa, nimsaidie mwanangu. Kapiga hesabu, kapiga hesabu, jamaa kamuuliza, vipi mwanangu, mbona sikusomi hapo wenyewe? Mimi nataka unisaidie mwanangu, najua. Sasa mshikaji akawa anampa michongo. Sasa hapa napiga hesabu, tuanze A tumalize B au tuanze na B tumalize A. Yaani hapo zinasomwa plani tu. Mshikaji akasema au niingie kama Shah Rukh Khan niimbe chari chari te amo te amo chari chari te amo te amo. Mshikaji akasema sasa kuimba sijui, sasa nifanye bana. Katoka zake pale kama kwenda kukaa kawa na mambo yasiwe mengi hapo bana.